Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa kwa msanii na bosi wa WCB Diamond Platnumz, msanii kutoka lebu hiyo RAYVANNY amemtumia ujumbe mzito. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, RAYVANNY amempa somo na matumaini msanii huyo kutokana na yale anayopitia kwenye maisha yake. Vanny Boy ameandika, Mungu alikuchagua ukawe kiongozi. Kiongozi hana tofauti na dereva wa gari, yaani abiria mnaweza kulala usiku kucha, yeye halali kuhakikisha mnafika salama mnapoenda. Umesaidia wengi sana na bado unawasaidia wengi sana, lakini pia wapo wanaotamani msaada wako pia. Wewe ni kiongozi, kutukanwa, kudhalilishwa, kusimangwa, kuonekana una matatizo ni sehemu yako ya kazi, maana lawama siku zote ni za kiongozi. Yaani yule anayekaa mbele siku zote ni wa kulaumiwa tu. Naomba mtangulize Mungu katika mawazo na kila ulifanyalo, maana binadamu sio wote wanaopenda mafanikio yako. Naamini wengi wanakupenda, hata wanaokutukana hawakupenda. Hata ambao watu wanahisi ni maadui zako bado wanakupenda sana. Matatizo unayokutana nayo naomba yasikukatishe tamaa na kukuvunja moyo wa kusaidia wengine. Happy birthday Biggie at Diamond Platnumz. Baada ya Vanny Boy kuandika maneno hayo, Diamond akacomment kwa kusema shukrani sana Vanny Boy. Kwa upande wake Harmonize yeye hajatuma ujumbe wowote, huku hamu kubwa ya mashabiki ikiwa ni kuona ujumbe kutoka kwa Harmonize. Je, wewe kwa upande wako unaonaje? Harmonize atamuishi bosi wake huyo wa zamani au atapiga kimya?